Michelle, nakuona unasoma Biblia na hii kijiji ina wachawi nakwambia.
Hey.
Endelea tu kusoma lakini eh. Hii mtaa ina wachawi nakwambia.
Wewe Mariam, kazi tu usome Biblia.
Nakwambia mimi. Kuna wachawi hapa.
Jambo.
Jambo.
Sawa sawa.
Michelle, wajua yetu ni mganga. Twende ndani, twende. Baba, katika jina la
Ni watoto? Hebu njooni hapa. Njoo. Njoo, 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 njoo. Aliwaambia mambo ya kuimba hizo nyimbo hapa za ajabu ajabu kwenye njia ni nani? Njooni hapa. Aliwatuma muimbe hizi nyimbo hapa za ajabu ajabu ni nani? Eh?
Sisi tumeokoka.
Mmeokoka, mnajua kuokoka nyinyi?
Mbona unatukataza tuimbe nyimbo za Mungu?
Ah. Ole wenu siku nyingine nije nione mnapita pita mnaimba hizo nyimbo nyinyi. Hamnijui eh?
Kwanza wewe ni nani?
Oh, nataka mnijue. Sasa sikiliza.
Mbona sasa unatukataza tusiimbe hizo nyimbo?
Usiniulize maswali swali yako hayo, umesikia? Siku nyingine nikaona kwenye hii njia hii, ole wenu ole mkiimba imba hizo nyimbo nyinyi. Na mtanijua mimi ni nani.
Utatufanya nini?
Tafanya nini? Angojeni, nendeni zenu. Mtanijua mimi ni nani. Kitoto kile. Jeuri sana kile. Angoja usiku. Nafaa nyama usiku kile. Kwanza ile shingo ile. Ah. Ngoja.
Nayo baba yatukataza kuimba hizo nyimbo za kanisani na tumeokoka.
We Shiro, hujui mtaa vile kuna uchawi. Labda wewe baba ni mchawi ndio kwa maana anatukataza tuimbe nyimbo za Mungu.
We, na ni ukweli, Ivy unasema ukweli. Na tukipata kina Mariam tutawaambia kenye inafanyika huku kwa hiki kijiji.
Sawa. Sasa Shiro, acha mimi nitembee tembee niende kwa kina Mariam.
Sawa.
Si uko na funguo?
Acha tu niende nikachukue funguo kwa nyanya.
Sawa.
Da, nakuja hapa kuanzia saa 2 na sioni mwenye maji. Mwenye maji sasa kwa wapi hapa? Pokuja mimi naenda zangu. Jani nimsubiri subiri.
Leta vizuri ninakupata. Umemwona mamangu?
Mamako sijamuona.
Hajakuja na funguo.
Hajaacha ufunguo huko. Labda aweze enda hapo kwa masaa hapo kwa duka ukaulizia ulizia, maana mimi asubuhi anitoka nikamwona anitoka, lakini hajaacha ufunguo huko kwetu.
Sawa.
Sasa nenda. Hizo hazinihusu, ngoja niangalie maji. Sasa kwa funguo tena. Ngoja niende mimi niende hivi narudi.
Michelle, nenda kina Ivy. Haya. Na usitoke nje saa. Sawa. Wajua nje kuna wachawi. Haya basi wewe enda. Haya.
Mariam.
Mambo Shiro.
Mariam, unajua huyo mzee mwenye wayo apitanga na huko, unajua yeye ni mchawi.
Afadhali wewe. Sisi ametupata pale mimi na dadangu tulikuwa tunasoma Bible, akatusalimia mambo, akatusalimia mambo zenu, tukasema poa. Akatuangalia, akatutemea mate akapita.
Unajua huyo mzee akikutemea tu mate utakuwa na ugonjwa.
Sasa sisi tulishaomba.
Tumekutana na mzee mwingine mimi na Ivan. Tukawa tunaimba nyimbo ya kanisani. Akatuuliza mbona tunaimba hizo nyimbo? Akatuambia akituona tena akitusikia tena tunaimba hizo nyimbo, atatufanya kitu yenye hata hatutajua.
Ama si huyo mzee si huyo ambaye alikuwa amepita kule kwetu?
Ni huyo.
Alipita kule kwetu akanipata mimi na dadangu akatutemea mate.
Waweza kukumbuka ni nguo alikuwa amevaa nguo gani? Nguo ya kala?
Orange orange hivi, sijui hata orange na white.
Ni huyo ndio tumekutana na yeye leo.
Sasa hivi ulikuwa enda?
Bwana hata nimekuja kukuambia.
Na mimi pia nilikuwa nakuja kwenu.
Na dadako ako wapi?
Dadangu ako nyumbani. Mimi basi nilikuwa hata nakimbia huko. Ndio sasa nilikuwa nataka kwenda huko. Sasa wewe unaenda hivi. Basi tutakutana.
Haya, kwa hiyo.
Sasa tunataka kuanza kazi na kazi yetu imetimia.
Sawa.
Sasa kuna watoto wawili wa dini tunataka twende tukawaangamize.
Sawa.
Wanapita hapa hapa, sawa?
Sawa.
Hebu waite wale wadada wawili.
Nyinyi wadada wawili, kujeni hapa. Tukuja tufanye nini? We kujeni. Michelle, usiende pale na usijaribu kuenda. Michelle, usijaribu kwenda pale na hata usijaribu.
Kwani si wale ni marafiki wazuri wamekaa hapo?
Wetu kila mtu utamwona ni rafiki mzuri eh?
Hebu njooni, njooni,
Njooni, njooni, njooni.
Michelle, kumbuka vile pasta alituambia. Tena nyumbani tu.
We kazi kazi kwenda nyumbani, twende.
Michelle, wajua hii kijiji kina wachawi.
Twende.
Michelle, unakumbuka?
Twende.
Michelle, tena nyumbani.
Twende.
Michelle, unakumbuka vile pasta alisema?
Njooni, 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 njooni.
Twende.
Sasa ngoja tuonyeshe.
Yangu kaka boy. Unakuaje siku nyingi bwana? Niambie rafiki yangu.
Kwani ndugu yangu wewe uliamua yani kwenda kwenda kabisa ndugu yangu.
Mimi nakwambia bwana rafiki yangu. Mimi nashukuru Mungu sana. Mungu anasaidia, Mwenyezi Mungu anasaidia. Unakumbuka wakati nimekuwa nikihangaika kazi, naenda natafuta kazi ya kutengeza pikipiki na nyimwa, nikienda hivi nauliza kazi hata ya kuchunga ng'ombe wananinyima. Rafiki yangu huyu Mungu aliye juu, achana naye bwana. Mwenyezi Mungu achana naye.
Amekutendea.
Aya. Mimi hata hivi sasa hivi Aha, mimi niliachana hizo vitu.
Na zile zako zile.
Sasa mimi nimeokoka bwana.
Aya!
Mimi Namjua Mwenyezi Mungu kama mkombozi wa maisha.
Wewe umeokoka? Mose umeokoka?
Mimi hata kwanza siitwi Mose. Mimi nilibadilisha jina.
Unaitwa nani sasa?
Jemo.
Jemo. Aya ya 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 ya.
Naitwa Jemo. Nilibadilisha jina ya Mose ile ya mtaani mtaani vijana walikuwa wananiitaita. Niliachana nayo. Sasa hivi mimi naitwa Jemo. Jina ya kupatiza. Mimi sasa hii rafiki yangu, huyu Mungu aliye juu. Amenitendea mema sana.
Sasa yani sema mambo yako yako vizuri kabisa.
Vipi kitaa huku naona mambo yamebadilika badilika. Naona hata fence ilikuwa tukienda kukatia ng'ombe nyasi, naona sasa hivi imejengwa kweli bwana rafiki yangu.
Hey. Ndugu yangu, huu mtaa sasa ni mbaya. Mtaa umejaa wachawi masugu, wachawi masugu. Hata hivi venye umeng'ara hivi, hata mimi unaona nimeng'ara, lakini sasa inakimbia nyumbani kwenda kujitibia.
Wewe acha gagabo. Sasa unaona nini rafiki yangu? Ukimwamini Mungu, mambo ya uchawi hakuna kabisa rafiki yangu. Mwamini Mwenyezi Mungu, kila kitu itakuwa sawa.
Ndugu yangu usiseme hivyo. Hichi kichawi sasa tayari sasa tayari washaanza kuanga huu mtaa.
Yaani unataka kuniambia sasa hii area imejaa uchawi sana?
He. Unaona huko hata watoto wadogo wako na uchawi. Watoto wadogo wako na uchawi. Kwa hivyo huku hata ukienda usiombe maji hata hapa mtaani. Ukifika nyumbani, ingia nyumbani kwako utulie, lakini ukiomba maji tu kwisha wewe.
Lakini rafiki yangu, wacha nikwambie, mimi na Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ananilinda kwa kila jambo. Ukimwamini Mungu, kila kitu kwako kinakuwa barida.
Ndugu yangu, kweli points unaongea ni sawa, lakini sasa ni kubaya.
We hata usijali rafiki yangu. We mwamini tu Mwenyezi Mungu atakutendea kwa chochote
Sawa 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 sawa.
unachotaka. Ukimwamini anakupea kile unachotaka. Sasa rafiki yangu, wacha mimi nifike nyumbani kwa sababu ndio nimefika saa hii. Tutaongea. Sawa rafiki yangu?
Ni sawa sawa, ni sawa kabisa, lakini ndugu yangu jichunge. Mtaa si mzuri, huu mtaa si mzuri, uko na wachawi sugu.
Usijali hata na hiyo. Usijali rafiki yangu.
Tangu utoke huku mambo yamebadilika, watu wanakufa, mara unapata mmoja ameumwa na tumbo, ameanguka, amekufa, unapata mwingine ameenda mjengo, jiwe limemgonga, anaanguka na kufa. Unapata watoto wakizaliwa, wengine wako na miguu mirefu, wengine wako na miguu ya punda. Yaani mambo yamekuwa mabaya huku kijijini.
Rafiki yangu, kila kitu kitakuwa sawa. Tukimweka Mwenyezi Mungu ndani, kila kitu kinakuwa sawa. Sawa rafiki yangu? Wacha mimi nifike nyumbani, tutazungumza.
Sawa sawa.
Si uko mtaa?
Ah, sawa. Niko mtaa ndugu yangu.
Sawa, tutaongea. Sawa rafiki yangu?
Sawa sawa.
Haya.
Wangu ameenda wapi? Mimi mwenyewe hapa nina njaa.
Mbona unajihurumia? Njoo, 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 njoo.
Njoo, njoo. Mariam. Kwani ameenda wapi? Hii masaa yote nawaita na haitiki. Mariam! Mariam! Tani vizuri nimekuja, nilikuwa natafuta. Wewe hiyo ndio swali ya kutuuliza eh? Unajua tumeenda kule chini mtoni tukapatana na watoto wawili. Mwanzo umekujaje hapa? Wajua hapa ni kubaya. Hata ungekuja. Sasa nani atakurudisha nyumbani? Wajua kule chini mtoni tumepatana na watoto wawili ameketi wakatuita. Hivi na Michelle na ujinga wake anataka kuenda. Sasa mbona unanitukana? Wale ni marafiki wazuri. Wajua ungepotezwa na tena shida ingekuja kwangu. Mwanzo au ni watoto wa gani? Sasa unatuuliza sisi kama tunajua. Sasa mbona unajibisha wenzako vibaya? Na umetoka church.
Kwani wewe utanijibisha?
Sasa Ivy, mbona umekuja hapa na kwenu ni mbali? Sasa nani atakusindikiza? Na tena huko pale tumetoka tumepata na watoto wawili wameketi pale kwa kaburini. Mimi nilikuwa nimetumwa dukani nikaamua nije niwatembelee. Sawa, sasa sisi tutakusindikiza lakini si hatutafika huko kwa makaburi kule karibu na kwenu.
Hey, don't scare your friend.
Sawa, twende.